Yesu ni mlinzi wangu. I love you Jesus, you are my savior. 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 Nakupenda we Yesu ni mlinzi wangu. Nakupenda we Yesu ni mlinzi wangu. Nakupenda we Yesu ni mlinzi wangu. Nakupenda we Baba ni mlinzi wangu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, twende namna hii kila mmoja. Ruka kabisa wewe. Kama uko na nguvu unaweza ukaruka. Ruka, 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 ruka. Juu, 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 juu. Unapewa nguvu mpya wewe. Ruka kabisa, ruka kabisa. Haya, twende, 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 twende. Ai wewe shangwe, wewe shangwe. Ai wewe shangwe, wewe Yesu. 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 Haya, piga Yesu makofi. Piga kabisa. Piga, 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 piga. Piga kabisa. Ai. Kono, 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 kono. Haya, twende, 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 twende. Shika bendera yako vizuri jamani, jamani. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Oh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza, unaweza, unaweza Baba. Hakuna Mungu kama zako Baba. Oh, hakuna Mungu kama zako Baba. Wa milele, wa milele, wa milele. Hakuna Mungu kama zako Baba. Oh, hakuna Mungu kama zako Baba. Wa ushindi, wa ushindi, wa ushindi Mungu Baba. Shangwe na vigelegele kwake Yesu. Hallelujah. Lift up your hands before the Lord and worship him. Mwambie sina Mungu mwingine ila wewe. Inua mikono yako, mwambie sina Mungu mwingine. Baba, katika Jesus Ambassadors hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Katika familia zetu hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Hatuna Mungu mwingine katika njia zetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu. Ni wewe tu peke yako Bwana. Ni wewe tu Mungu wetu. Sina Mungu mwingine ila wewe. Sina Mungu mwingine ila wewe. Sina Mungu mwingine ila wewe Baba. Sina Mungu mwingine ila wewe. Umetenda mwanadamu asiyoweza, utatenda mwanadamu asiyoweza. Umetenda mwanadamu asiyoweza, utatenda mwanadamu asiyoweza. Sina Mungu, sina Mungu mwingine ila wewe. Sina Mungu, sina Mungu mwingine ila wewe. Mimi sina Mungu, sina Mungu mwingine ila wewe. Inua mikono mwambie sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine ila wewe. Mimi sina Mungu, sina Mungu mwingine ila wewe. Katika kanisa sina Mungu mwingine ila wewe. Katika maisha yangu sina, sema kama unaamini, mwingine ila wewe. Inua sauti yako, sema sina You will do what no man can do. I have no other God but you. I have no, say, I have no other God but you. I have no other God but you. Only Jesus. I have no other God but you. You have done what no man has done. You will do what no man can do. Say you have done what no man has done. Today you will do what no man can do. You have done, say you have done what no man has done in my life. You will do what no man can do. You will do what no man can do. Today you will do what no man can do. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Say you are Yahweh. You are Yahweh. Lift up your voices and say, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. In our church, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. In my family, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. In my children, Asubuhi ya leo Bwana, umekuwa mwema siku zote. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Hatuna nguvu zingine ila ni zako. Hatuna ushindi mwingine ila ni wako. Uinuliwe Jehova na utukuzwe. Mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Mungu mwenye enzi, uabudiwe milele yote, uabudiwe katika maisha yetu milele yote, uabudiwe katika familia zetu, uabudiwe katika Jesus Ambassadors. Bwana, umetupatia jina. Wanadamu wanaweza kutupatia majina kulingana na akili zao na uovu wao na uozo wa mawazo yao, lakini wewe Mungu umetupatia jina. Tunakutukuza maana tunaitwa watoto wa Mungu, watu wa milki kuu ya Mungu. Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo. Lift up your hands. The presence of the Almighty God is with us this morning. Mwambie unaweza kutenda mambo makubwa. Inua tu mikono yako, mwana wa Mungu, usichoke mbele zake. Funga masikio yako, weka malengo yako kwake aliye juu zaidi, aketie katika kiti cha enzi. Asubuhi ya leo nataka umuone Mungu, kila mtu amuone Mungu, nimuone Mungu. Oh Bwana Yesu, yale unatenda ni mambo makubwa, hatuwezi kuyasimulia kwa maneno, haitoshi. Lakini Bwana, tunafungua vinywa vyetu tu, tunasema umetenda mambo makubwa, maana unaweza Yesu. Hawa kina mama wanasema unaweza, hawa wazee wanasema unaweza, hawa vijana wanasema unaweza. Unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Mtu sema unaweza. Unaweza Bwana, unaweza kutenda. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Yes Lord. Ndio Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi kuliko yale tunayoomba, zaidi kuliko yale tunayofikiria, zaidi kuliko yale ambayo mwanadamu anaweza kubashiri. Na kuomba katika uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako, utembelee ulimwengu asubuhi ya leo. Ututembelee si ambao tuko katika kanisa hili, tuko kanisani hapa mahala hapa. Utembelee wanao kutazama na watakao kutazama baadaye kupitia mitandaoni. Utembelee Amerika, utembelee Uropa, utembelee Asia, utembelee Jehova Afrika, utembelee Australia, tembea dunia nzima. Bwana, kamata mawimbi ya anga, tembea kwa uwezo na nguvu, ukaponye siku ya leo, ukakomboe siku ya leo.
Ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Ijulikane unaweza kutenda mambo makubwa. Kuna mama ambaye analia, kuna mama ambaye analia mtoto wake hajalala usiku wote. Bwana Yesu, tenda mambo makubwa katika maisha. Kuna mama analia, anapitia mapito ya ndoa, amegongwa kama mpira na mumewe. Bwana, tembea ukatende mambo makubwa. Kuna wengine ambao wako katika vitanda vyao, katika zahanati mbalimbali, katika mahospitali mbalimbali. Bwana Yesu, tembea. Move across the globe, oh my God. Move throughout Africa, move throughout America, move throughout Europe, move throughout Asia, move throughout Australia. My God and my Lord, those that are watching, those that will watch later, and we that are gathered here, I would that you stretch out your hand and perform the miraculous. Father, we bless you. Let it be known that there is God in our time, the God of revival. We bless you, Lord. We magnify your name. We magnify your name. Somebody lift up your hands. Hatumalizi ibada hii bila kumwambia wewe ni Mungu. My viewers, this is a Swahili song that says, you are the Lord that parted the Red Sea. You are the Lord that calms and stills the torrents and the waves of the sea. There is no God like you. Wewe ni Mungu ambaye unapasua milima, kupasua bahari ni wewe. Mwana wa Mungu, inua mikono yako, na wale ambao mnatufuata katika Facebook, katika YouTube, inua mikono yako tumwabudu, tumwambie wewe ni Mungu. Tunapomalizia ibada hii ya asubuhi ya leo kwa wimbo huo, kisha baadaye tutaingia katika neno la Mungu. Usipanduke, kaa pale pale, endelea kutazama, endelea kufuata, maana leo ni siku ya muujiza wako. In the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi kitu kingine, kwani wewe ni Mungu. Mpasua bahari, inua sauti yako, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, kwani wewe ni Mungu. Tuliza bahari, tuliza bahari, haufananishwi, oh, haufananishwi na kitu Na kitu kingine. Somebody give him praise. Pigia Bwana Yesu makofi. Kamwe hafananishwi na kitu kingine. Utukufu wote ni wake Bwana. God bless. Can you appreciate our praise and worship team wanapokaa? Mungu awabariki sana. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. I said hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Can I hear a very loud amen? I said hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hiyo mikono yenu hiyo inapigiwa Bwana Yesu. Can you lift up your hands above your heads and you clap and you celebrate the King of Kings and the Lord of Lords at 1, 2, 3 count. 1, 2, 3. Jesus! Piga shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
God bless you. God bless you and God do you good. This is a day that the Lord God has made. I don't know what Kraken is doing on my... Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na usiharibu, una cancel tu hiyo na unatengeneza. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wana furaha siku ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana? Make sure it is at the center, symmetrically balanced, particularly here. You need to make sure it is here, particularly here, not even there. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Yeah, that's where we have the main focus. The outsiders are not seeing the screens, they are seeing this one. Hallelujah.
Amen.
Zitupigie Bwana Yesu makofi. Are you not happy ya kwamba mwezi umeisha? That place is perfect. Je, hamna furaha na raha ya kwamba Machi inaisha na tunaingia April? Eh? Wangapi wana furaha kwa sababu Machi inaisha? Oh, March, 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 wewe March, March, March. Hukuwa na mengi lakini April inakuja. Hallelujah.
Amen.
Machi hata hivyo ulikuwa ni mwezi wa Mungu, ulikuwa ni mwezi mkubwa. Jamani, pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu Dr. Florence. Tuliongea asubuhi akaniambia niwasalimie na watoto wako salama, mtawaona hapa this coming week. Bwana asifiwe. Siwapigie makofi.
Amen. Amen.
Sisi tunasonga mbele na Yesu na huwa hatushtushwi na chochote. Shetani alijaribu kupitia pale akifikiria ameharibu, Mungu kumbe alikuwa anangojea atengeneze mambo makubwa zaidi. Praise the name of the living God. So God is a God of forgiveness, reconciliation and love. Praise the name of the Lord. Gusa mwenzako mwambie utanipenda upende usipende. Mwambie hivyo tu, utanipenda upende usipende kama umeokoka. Pastor, utanipenda upende usipende.
Amen.
Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna dhambi Mungu hawezi akasamehe. Kuna dhambi Mungu hawezi akasamehe. Na wewe kuna sisi, mbona tusisameheane? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na hatutakufa, tutaishi. Na wacha nikwambie, na nasema anga kwa kamera, hata kitu ingine tu kuja huku kwangu itapasukia hapa juu tu. Hata peace haitaanguka. You know what I said in the Lord happened. Nilisema niliposikia nduru na watu na kelele, oh nini inaanguka, nikafikiria ni ndege. Nikaambia ndege, even a piece yako itaanguka kwangu. I thought ni ndege. Haikuanguka. Pigia Bwana Yesu makofi. Unajua tumelindwa na Mungu. Ninamjua Mungu, nimemwona Mungu jamani.
Ayubu alifika mahali, wacha nikwambie, Mungu wa Ayubu yuko hai mpaka leo. Na kuna maayubu wengi wanapitishwa na Mungu mambo ndio wamuone Mungu. Ndio tuweze kuweza kuimba wimbo unaweza Bwana, unaweza kutenda. Unajua saa zingine unaweza kuimba unaweza na hujaona. Lakini hata kama hujaona imba, maana utaona siku moja. Bwana asifiwe. Ayubu alisema ya kwamba nimekuwa nikizisikia habari zako zikisimuliwa, lakini baada ya kupitia mapito haya nimekuona na nikajua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Leo nimetumwa na Baba nikaweze kuzungumza nasi na nitatumia lugha ya Kiswahili for my viewers and the beloved esteemed friends both on the YouTube and on the Facebook. Today we are here at Jesus Ambassadors, the very small church, numerically speaking, a church in a village, but made by Jesus Christ to be a globally international church. And so we come to you today using our local national language, Kiswahili. And so I would kindly, my friends, you just use the Google Translator and you are going to follow us, and we are blessed. Let us appreciate the Facebook and YouTube followers in Jesus' name. The message that we preached last Sunday, it has reached out to over 2,300 people in a week. So tuna washirika zaidi ya 2,300 wiki imepita. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unajua watu hawaelewi. Unaweza kufikiria uone tuko hapa wachache, tuko wengi sana. Wale wako na sisi duniani wa Jesus Ambassadors ni wengi sana. Bwana asifiwe. Na Yesu atazidi kuwafanya wengi kwa utukufu wa jina lake. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya teknoloji na tutaitumia. Na niliwaambia mara nyingi wakati Mungu aliniambia nitoke kwa miji na nikuje katika village, nilishangaa sana. For once nilifikiria shetani anaongea. Except Mungu alinifichulia akaniambia, kwani wewe mwanangu utakuwa mpumbavu aje? Shetani ataongeaje akwambie toka ukahubiri Yesu na ukasaidia watu wa Mungu? Shetani hawezi kuambia enda kuhubiri. Kama ingelikuwa shetani angekwambia enda ukafungue baa kule kuwa na karomaindo. Eh? Lakini mimi nimekuambia toka mjini enenda ukanitumikie kule Ukambani ulikozaliwa. And let me tell you kile kilichonishangaza katika miaka yangu yote, sio ushuhuda huu, tangu niitwe na Mungu kumhubiria, nimeenda sehemu nyingi za Kenya hii na hata sehemu za mbali, lakini sikuwa nimewahi kuhudumu huku kwetu. Na hata huku kwetu watu hawanijui, hawanifahamu, lakini watanijua. Na ndio maana nakwambiaga hata wakitutukana, hata wakituita shakahola, hata wakisema hii kanisa gani imetoka wapi ya Jesus Ambassadors, wewe wachana na wao na wapende. Bwana asifiwe. Yes, wachana nao, because they are the same people that will defend us and sing our songs. Maana Yesu aliwaambia hivi, kama hamwezi mkaniamini kwa sababu ya maneno yangu ama mafunzo yangu, basi na msimuziamini tu zile kazi ambazo ninafanya. Inua mkono wako, sema, Father, in the name of Jesus, let miracles, signs and wonders accompany us because we believe in you. We are a church planted in you, called in the Holy Spirit. Therefore be with us and help us in Jesus' name. Pigia makofi tena. So, wacha nikwambie kitu kimoja. When God was saying this, my friends, this one I would want you to hear from my very voice. When the Lord God spoke to me and said, now my son, you have served me in the city, been in the cities for so long since I put a calling into you, but now I want you to go and serve me in the village. It was during a time that I felt and thought as a human being, humanly speaking, I thought that was the best place time for me to serve and live in the cities, because I had at that particular time completed my second doctorate, and I thought that was the best time for me to serve God in the city. And so when God said I leave everything and go to the villages and serve him from there, I could not understand. I thought God was somehow punishing me, except I heard and I had heard his voice very well, and except what God was saying that I needed to come over and do was exactly godly, and it was not something from the devil or devil could do. And so I thought God was torturing me until at a time when he spoke later and he said, remember, I called you as one of my pastors for the social media platforms. And so the Lord said, use the Facebook and the YouTube, and even from the village, I'm going to give you multitudes and crowds. And God has been very faithful. When we see our numbers of viewers going higher and higher, we don't brag, but we give all the glory to the name of the Lord. And this confirms that the Lord God called us to serve him from the village. From the village of Mukuku in Makueni County, receive the gospel and receive Jesus. Appreciate them again in the name of the Lord. Basi twende katika Mathayo mlango wake wa 16. Na nikushukuru sana kwa kuja, Mungu akubariki sana. Mathayo mlango wa 16. Leo nataka kuzungumza ujumbe ambao naamini utatubariki kabisa. Ninaamini kwa yule ambaye atasikia ujumbe huu na kuupata vizuri, awe ameketi humu katika ukumbi huu au ako kule nje anatufuata katika mitandao, maisha yake hayatakuwa vile tena. Kwa sababu gani? Nataka kuzungumza ama nimepewa kichwa chake na Mungu kinachosema the church is a winner. The church is a winner. Somebody say the church.
The church
Somebody say the church is a winner.
is
Say again, the church is a winner.
the church is
Kanisa limeshinda ama ni mshindi. Hatusemi kanisa litashinda, lakini tunasema kanisa ni mshindi. Na tunapoendelea katika mahubiri haya, kwa neema ya Kristo nitakufunulia upate kuelewa kanisa ni nini. Na ndipo utakapojua ya kwamba wewe ni mshindi na mimi ni mshindi. Hatuwezi tukashindwa na chochote na hatuwezi tukashindwa na yoyote. Ukiamini hayo maneno na utembee nayo, shida zote zinazokufuata ambazo zimekatalia, yawe ni magonjwa, iwe ni nini, kifo cha kurudia rudia kwenu, iwe ni problems aina gani, iwe ni umaskini, iwe ni magonjwa, iwe ni wachawi wamewainukia na waganga, iwe ni nguvu za mapepo na majini zinazotupwa kinyume chenu, na kwambia ukweli, ukipokea neno hili leo, maisha yako hayatakuwa vile tena, kwa maana kanisa ni mshindi. Sema tena, kanisa ni mshindi. Sema tena, kanisa ni mshindi. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wake ni wa 18 na wa 19. Matthew chapter 16 verses 18 and 19. Matthew chapter 16 verses 18 and 19. Hallelujah.
Amen.
The church is a winner. Uko tayari tusome? Tusimame. Kama una Bible simama. Leo nataka tuheshimu Mungu, tusome neno lake tumesimama. Let's be upstanding as we read the word today. Matthew chapter 16 verses 18 and 19. You know, this morning I listened to a great testimony on JCC TV that Bishop Lai was giving, and my heart, my faith was shot up. It went higher 1,000 times. Hallelujah.
Amen.
Because, and I said, I began to speak and say, the God of Bishop Lai is my God. Kwa sababu saa zingine tunaona tu wale wahubiri wa ng'ambo wa nje, na saa zingine tunasahau magenerals wetu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ushuhuda ulinijenga sana. Matthew 16. Can I use your Matthew 16.
Open Matthew chapter 16, verses 18 and 19. Hallelujah. Matthew chapter 16, verses 18 and 19. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades or hell shall not prevail against it. Verse 19. And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven. It will be bound in heaven, and whatever you loose on the earth will be loosed in heaven. Katika lugha ya Kiswahili. Tena ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nayo malango au nguvu au mapepo ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya.
Amen.
Na tena nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote mtakachofunga hapa duniani ama mtakachokubaliana hapa duniani kitakuwa kimekubalianwa mbinguni, na chochote mtakachofungua, na chochote mtakachokataa hapa duniani, bind, and whatever you shall bind on the earth shall be bound in heaven. Chochote mtakachokataa ama kuzuia hapa duniani kitakazuiliwa juu mbinguni. Watu wanajua wanachezanga na nini wanapocheza na kanisa kweli? Kama Mungu amekubaliana mwenyewe na kanisa, na kanisa ni wewe, ya kwamba chochote utakachokataa na nitakataa hapa duniani, mbingu itakubaliana, itakataa. Na chochote tutakachokubali kupitisha hapa duniani, mbingu itapitisha. Imagine, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Inua mkono, sema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni kile Mungu amesema, na mimi ni yule Mungu amenena kwamba ndiye, katika jina la Yesu. Tena sikiza, anasema na nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote mtakachokubaliana hapa duniani ambacho mtakataa hapa duniani kitakataliwa mbinguni, na chochote mtakachokubaliana hapa duniani mbingu itakubali. Inua mkono. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako, unatupenda. Roho Mtakatifu wa Mungu sasa achukue usukani akanitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako, katika jina kuu la Bwana Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tukae. The church is a winner. Kanisa ni mshindi, sio litashinda, lakini kanisa ni mshindi. Wewe unaitwa kanisa na mimi naitwa kanisa. Kanisa sio jengo. Hili ni jengo ambalo limeleta kanisa pamoja ndani. Maana kanisa ni neno ambalo limebuniwa kutoka neno la Kiaramia ama Kiebrania na neno la Kiyunani, Kigreek, ambalo maana yake ni kwamba ni watu walioitwa kutoka gizani wakaletwa katika mwangaza wa Mungu ili waweze kuyasimulia matendo makubwa ya Mungu. Maana yake wasomi wa Biblia na theolojia wanaita eklesia, watu walioitwa kutoka kule nje kwa giza wakaletwa katika mwangaza. Kristo Yesu ndiye mwangaza, ili tukaweze kuyasimulia matendo makubwa ya Mungu. Bwana Yesu wangu na wako alipokuwa hapa duniani alikuwa anatenda kazi, anatembea huku na kule, anatembea katika miji mikubwa, anatembea katika vijiji, anatembea katika miji, katika masoko, kila mahali, kulingana na Luka mlango wake ule wa 8. Alitembea kila mahali akitenda mema, Luke 8 or Luke 6 there. Akatembea, Biblia inasema katika masoko yao, katika miji yao na kila mahali akitenda mambo makubwa. Na wanafunzi wake wale thenashara 12, Biblia inasema walitembea pamoja na yeye. Haleluya. Hakuna kitu chema kama unapokuwa mchungaji kuwaona wanaokufuata wako na wewe. Popote unapoenda sokoni wako na wewe. Popote unapoenda crusade wako na wewe. Ukienda kutoa mapepo mahali hawaogopi, wakasema kwa sababu kuna mapepo hatutaandamana na mchungaji, lakini wako pamoja na yeye. Biblia inasema mitume zake 12 waliandamana na yeye popote, katika miji, katika vijiji, katika miji na mashambani. Na vile vile Biblia inasema kulikuwa na wanawake wengi kadha wa kadha, baadhi yao ama miongoni mwao ambao Yesu alikuwa amewaponya kutokana na pepo ama mapepo ya magonjwa yaliyowataabisha. Baadhi ya wadada hao wametajwa majina. Kuna mmoja anaitwa Susana, kuna mwingine anaitwa Mariamu, mwingine Mariamu na mwingine Mariamu. Kulikuwa na Mariamu watatu katika huduma ya Yesu. Kuna Mariamu Magdalene, kuna Mariamu ambaye ni yule mama yake ya John Mark, na kuna Mariamu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mariamu Magdalene ama Mariamu mama ya Yesu, samahani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna Mariamu watatu wameitwa pale, majina yametajwa. Hakuna jambo jema kama kutajwa kuwa mahali ambapo Yesu Mnazareti yupo. Inua mkono sema Yesu, wakihesabiwa niwepo, katika jina la Yesu. Hakuna kitu chema kama pale Yesu yupo, wewe unapatikana hapo. Haleluya. Wakatembea kila mahali. Na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake ule wa 30, mlango ule wa 10 na fungu la 38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta na akampa nguvu za Roho Mtakatifu na akaenda kila mahali akitenda mema, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Popote Yesu alienda, pia kulikuwa na uvuto wa makutano makubwa. Haleluya! Na Biblia inanifundisha ya kwamba wakati mmoja ukisoma chapter 15, mwisho kabisa wa chapter 15, Biblia inasema kuna wakati aliandamana na wanafunzi wake, maana alikuwa anaenda kila mahali wakitenda mema, wakatoka mahali panaitwa Magdala. Magdala ulikuwa ni mji mdogo ambao unapatikana kando ya upande wa mashariki wa bahari ya Galilaya, ambao ulikuwa katikati ya Kapernaumu na Tiberias ama Tiberia. Na Bwana Yesu kwa sababu alienda kila mahali akitenda mema na makuu yake na maajabu yakionekana, maandiko yanasema wakaandamana na wanafunzi wakaja. Sasa hayo yalikuwa maeneo ya Galilaya, wilaya district ya Galilaya kule Magdala. Wamekuja, wamefika mahali katika district ya Uyahudi ama Judea. Amepenyeza, anaenda akifanya mambo makubwa, anaponya viwete, anatembeza viwete, anafungua macho ya vipofu, wale ambao walikuwa wamekamatwa na mapepo, Bwana Yesu anawaweka huru, kwa maana hakuna mwingine kama yeye. Haleluya! Na watu wakawa kila mahali wanaimba wimbo wa Yesu, na watu wakawa wanamjua kitofauti sana, maana alikoenda kuna wale walimjua kama mtu wa kufumbua macho, maana kule aliponya macho. Akaenda kwingine watu wakamtambua kama Bwana wa kufufua wafu, maana pia Yesu alifufua wafu. Akaenda kwingine wakamtambua kama mwanadamu asiyekuwa wa kawaida, maana alitembea juu ya maji. Wanasema habari zake, mtu aliyetembea juu ya maji. Wanaenda kwingine wanachanganyikiwa, maana ni mtu aliyeponya ukoma na kutakasa hata mikono iliyokuwa imepooza. Watu walimjua Yesu kwa mambo mbalimbali na wakanena mambo tofauti kumuhusu Bwana Yesu. Basi akakuja katika Uyahudi, akaingia Kaisaria katika Uyahudi.
Mahali panaitwa Filipi. Yesu akaona ametembea na hao wanafunzi sana, akaona kuna matendo makubwa yametendeka kule na kule, akataka kujua, je, hawa watu ambao kule tumetoka na wameshuhudia haya mambo yote huwa wananena kusema mwana wa Adamu ni nani? Akawauliza walipofika Uyahudi. Na hiyo ni safari ndefu kutoka wilaya mpaka wilaya, anatenda kazi. He was traversing the districts of Israel. Yesu hakuchoka, na wewe na mimi tusichoke. Haleluya. Alipofika pale Kaisaria ya Filipi, wako Judea sasa, watu wanazidi kutenda, kupokea miujiza na maajabu. Mafarisayo wanazidi kuchanganyikiwa. Ukisoma from chapter verse 1 of chapter 16 pale tumesoma, unaona kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya elimu yake ya juu, mtu ambaye alikuwa na elimu ya Mungu na mafuta ya kutoka kwa Mungu Baba kifuani mwake, anashangaza wasomi wa Farisayo. Walikuwa ni wasomi wakubwa wa dini, wanachanganyikiwa, hawaelewi habari zake. Akauliza wanafunzi wake, na je, watu hunena wakisema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Wakaangaliana wanafunzi wake, wakamwambia, mwalimu, Rabi, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Kwa nini wakasema wewe ni Yeremia? Yeremia alijulikana kwa mambo gani? Sikiza nikwambie kwa nini. Bana, ni vizuri kuelewa kwa nini walisema wewe ni Yeremia. Yeremia alijulikana kwa maneno ya faraja. Haleluya. Vinywa vya Yeremia vilijaa faraja. Maana aliitwa na Mungu. Yeremia mwana wa Baruk aliitwa na Mungu wa Hilkia, aliitwa na Mungu wakati wa Yuda walikuwa wanapitia mambo mazito sana. Kwa hiyo alinena faraja akiwa miongoni na katikati ya watu waliokuwa wanalia, wameketi kando kando ya mito ya Babeli. Wao ni watumwa kule Babylon. Yeremia akafanyika kuwa faraja. Kwa hiyo watu wali identify Yesu na Yeremia kwa sababu walimwona mtu aliyejawa na faraja. Walikumbuka mji wa Naini, vile alivyoingia kule akakuta mama alikuwa analia, wamebeba kwa jeneza, mwanao wa pekee amekufa na yeye ni mjane, wanapeleka katika kaburi. Wakamlinganisha na Yeremia, mtu wa faraja. Yeremia alikuwa na mtu ambaye alinena maneno ya rehema. Yesu maneno yake yalijawa na rehema. Maana Yeremia alipewa uwezo na Mungu, Jeremiah chapter 1, wa kuweza kuharibu kazi za shetani, wa kuweza kuzing'oa kazi za shetani na kuweza kuziondosha kabisa na kuzishinda. Pia alipewa uwezo wa kupanda, kuthibitisha na kuimarisha. Yesu alitembea pia katika neema hiyo. Watu hunena kwamba mimi ni nani? Wewe ni Yeremia. Wengine wakauliza, wakamwambia Yesu, na pia unena, wanasema wewe ni Isaya ama wewe ni Eliya. Eliya alitenda mambo gani? Eliya alikuwa na mamlaka makubwa sana. Eliya hakuwaogopa wafalme. Aliweza kusimama mbele ya mfalme, kwa mfano aliyekuwa tisho na kejeli kwa dunia nzima, aliyeitwa Ahabu, na mke wake aliyekuwa kahaba mbaya, muuaji wa watumishi wa Mungu aliyeitwa Yezebeli. Wewe ni kama Eliya, wanasema wewe ni Eliya. Eliya aliita moto ukaonekana kutoka juu mbinguni, watu wakapiga magoti mbele zake wakasema, Yahu ni Mungu, Yahu ni Mungu, ama Mungu ni Bwana, Mungu ni Bwana. Kwa hiyo Yesu katika kuzungumza kwake, katika mamlaka yake, watu walitii, wafalme walitii. Waliona hakuwaogopa hata wafalme, kama kwa mfano Herode aliyekuwa tisho kubwa kwa watu wote wa Israeli, makuhani na watu wakuu. Siku moja walikamtisha Yesu wakitumia Herode, wakamwambia, wewe Uko upande huu na Herode anakutafuta kuwe. Yesu akawaambia, endeni mumwambie yule mbweha. Yesu aliita Herode mbweha, mfalme aliyekuwa anatisha wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana wakasema, wanasema wewe ni Eliya, maana waliona ujasiri ndani ya Yesu, wakakumbuka uliokuwa ndani ya Eliya. Mwingine mmojawapo ya wanafunzi akawaambia, Bwana, wengine hunena ya kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji. Kwa nini wakasema Yohana Mbatizaji? Kwa sababu ndani ya Yesu waliona unyenyekevu. Japo alikuwa Masihi mpakwa mafuta, mwenye uwezo na nguvu nyingi, lakini ndani yake waliona unyenyekevu. Yohana Mbatizaji alijulikana pamoja na kuwa na mamlaka makubwa, alionekana na unyenyekevu. Alionekana mwalimu ama rabi asiyekuwa na vita kinyume cha mwanadamu awaye yote, asiyekuwa mshindani wa mambo ya ulimwengu huu, asiyejitakia vyeo vya ulimwengu huu. Hakufanana na watumishi wengi kejeli na wanaotaka majina makubwa ya ulimwengu huu. Nisikiza mchungaji, hakufanana na sisi tunaotaka majina makubwa, Archbishop, Doctor, Professor. Hakutaka mambo kama hayo, right, left, reverend. Yesu alikuwa mnyenyekevu, wakaona sura ya Yohana Mbatizaji. Maana Yohana kule jangwani walipomwambia yule mtu uliyenena juu yake mambo mazuri, yani maana yake Yesu yuko upande ule pia na anabatiza maeneo ya Anioni, na watu wote wanamwendea kule. Yohana badala ya kuinua vita kinyume cha mhubiri mwenzake Yesu, hakuona wivu juu ya huyu kasi yake mdogo. Je, ulijua Yesu alikuwa ni kasi, ni first cousin wa John the Baptist? John the Baptist alikuwa mkubwa kuliko Yesu na miezi 6. Lakini wote hawakuoneana wivu. Walijua hata kama tumetoka bare moja damu moja, aliyetuita na akatupatia wito huu na upako ni Mungu wa juu. Maana Yesu, Yohana aliwaambia walipomwambia hivyo, sikizeni wanangu, sikizeni wanafunzi wangu, mtu hawezi akapokea chochote ila kile ambacho amepewa na Mungu kutoka juu. Huyo yaani Yesu hana budi kuinuka juu na mimi niende chini. Maana mimi nimewabatiza katika maji, lakini yeye atakapokuja huyo atawabatiza katika Roho na katika moto. Mimi Yohana sistahili hata kuinama chini na kulegeza kamba za viatu vyake. Wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Waliona unyenyekevu ndani yake. Walitambua ya kwamba Yesu, ndugu zangu na dada zangu wanaotufuata katika mitandao na asubuhi ya leo, pengine hujawahi kusikia ujumbe wa aina hiyo. Ndio nimesema leo lazima ubarikiwe. Walitutazama wakaona mtu aliyekuwa mtiifu, aliyenena sio mambo yake, bali aliyotoka juu mbinguni. Walimtazama Yesu wakamuona kuwa sauti ya Mungu. Wakakumbuka Yohana alisema hana jina, anaitwa sauti ya Mungu. Maana walipomwendea Yohana kule jangwani, wakuu wa watu kutoka Yerusalemu wametumana makuhani wakuu. Wakawaambia watu, enendeni mkamuulize, wewe ni nani? Wewe ndiye Yeremia? Wewe ndiye Eliya? Ama wewe ni nani? Kwa nini unabatiza huyu mtu? Anabatiza kama sio nabii. Walipokuja Yohana akawaambia, wakamuuliza, wewe ni mmoja wa hao nimetaja? Akasema la. Wakamuuliza, na kwa nini unabatiza kama wewe sio Eliya? Kwa nini unabatiza kama wewe sio Yeremia? Kwa nini unabatiza kama wewe sio mmojawapo ya manabii wa zamani? Akawaambia, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani akisema, nyosheni mapito yenu ili papate kuwa na njia pana ya Bwana anayekuajilia ninyi. Kwa kuwa lazima kila kilima mlima utashushwa, na lazima kila bonde litafunikwa, na lazima kila njia pinde itaweza kunyooshwa. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, maana walimuona Yesu ni sauti ya Mungu.
Nataka niwatangazieni kutoka hapa Mukuku Village ya kwamba wakati umefika na wakati ndio huu ambapo Mungu wa mbingu atawainua wahubiri wake ambao watakuwa ni sauti ya Mungu. Watanena kwa sauti ya Mungu, hawatanena wao wenyewe. Mungu anawainua kina Yohana Mbatizaji, watu ambao ni sauti ya Mungu. Mungu anawainua watu Eliya ambao hawezi wakazuilika na akina Ahabu na kina Yezebeli, ambao hawezi wakauawa na watu wanaoua watumishi wa Mungu duniani hii. Mungu anawainua watu ambao ni Yeremia, watanena fadhili za Mungu, hawawezi wakanyamaza. Wanaitwa sauti kuu ya Mungu, wanalia mbele za Mungu, niiteni nami nitawaonyesha mambo makubwa ya ajabu msiyoyajua. Walipotaja haya yote, Yesu akawageukia, na Yesu alifurahi sana. Acha nikwambie, hakuwakejeli wala kuwakemea wala kuwaambia wamesema uongo ama wamekosea jibu hilo. Maana Yesu alijua wamepata kabisa. Lakini anawakujia wao sasa, the 12 apostles, anawauliza, na je, ninyi unena ama mnasema ama mnajua ama mnataka kufikiri kujibu kwamba mimi mwanadamu ama mwana wa Mungu, Bwana wenu niliye kati yenu, katikati yenu, mimi ni nani? Na ninakuuliza asubuhi ya leo, mpendo wangu uliyeketi hapa katika Jesus Ambassadors, ninakuuliza kwako wewe, maana wakati umefika tupate kuelewa na kujua Yesu kibinafsi. Unapokuja katika kanisa la Jesus Ambassadors ni vizuri, lakini ujue unaunganika kama eklesia, kama kanisa, mtu ambaye ameitwa kule kutoka nje na mimi ambaye nimeitwa kule nje, na Mungu ametuunganisha sote pamoja. Je, wewe unasema katika maisha yako kuwa Yesu ni nani? Maana baada ya kumjua Yesu kiuhalaiki, cooperatively as a group, as a church, kuna wakati na majira huwa yanafika Yesu anataka umtambue, nimtambue kibinafsi kwangu, yeye ni nani? Yesu hawezi kufanyika tofauti na yale matendo makubwa amekutendea. Yesu kwako ni mponyaji. Yesu kwako ni mlinzi. Yesu kwako ni kiongozi. Yesu kwako ni msaada. Yesu kwako ni wokovu. Yesu kwako ni njia, ni kweli na ni uzima. Yesu kwako na kwa wengine ni mamlaka, ni upendo, ni nguvu, ni ulinzi, ni mamlaka. Je, na ninyi mitume mmetembea na mimi, mmekuwa na wakati mwingi kuliko hao wote ambao nimewauliza wao kunena kwamba mimi ni nani, na ninyi mnasema mimi ni nani? Did you know hawakuweza kujibu? Je, unaweza ukatembea na Yesu? Umepewa nguvu hizi zote na mamlaka haya yote, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, na usiweze kama mitume wakati ule kusimulia hata Yesu ni nani. Bwana akaninenea asubuhi ya leo, nilitazama jambo fulani sitalitaja miongoni mwenu na miongoni mwetu. Yesu akaniambia, ombea hao watoto wangu, ombea kanisa hili, ombea hao watu, waombee wapate kunijua, waombee wivu wa Bwana wa majeshi uingie ndani yao, waombee that their zeal may work in their lives. Because as a man thinketh about God, so is that man. Because as a woman thinketh about God, so is that woman. Je, wewe Kunena kwamba unasema umeokoka, lakini Yesu ni nani kwako? Amekuwa Yesu aina gani huyu ambaye hata umtii au msikii, hauna dhamira ya kumwogopa na kusikia chochote juu yake? Amekuwa Yesu aina gani huyu? Amekuwa Yesu aina gani huyu ambaye heshima kwake hata kidogo hakuna, hatuna? Amekuwa Yesu aina gani? Amekuwa Yesu aina gani huyu ambaye hata moyo wako na mwili wangu haiwezi kumheshimu huyu Mungu? Yesu amekuwa Yesu aina gani huyu ambaye tunakwenda kwake kanisani kama tunaenda sokoni? Amekuwa Yesu aina gani huyu kwetu wapendwa, ambaye tunaheshimu kazi zetu, nyumba zetu, biashara zetu, kazi zetu, marafiki zetu hata kuliko Mungu. Kuna wengine hata wananitazama, kununulia rafiki yako nyama na pizza sio jambo gumu, lakini kutolea Mungu siku moja hata 500, 1000, it is the hardest trying moment. Amekuwa Yesu aina gani huyu kwako? Amekuwa Yesu aina gani huyu? Siku hizi zetu watu wanaenda makanisani na unawakuta wamefunga ng'ombe siku ya Sunday, wanalima katika mashamba yao. Kwako wewe Yesu ni nani? Amekuwa Yesu aina gani ambaye watu wanajitoa kwa mambo yao kwa bidii zote, na wengine hata kujitoa kwa Mungu hakuna. Amekuwa Yesu mgani huyu unayemwabudu mara moja kwa mwezi, unayemwomba mara moja kwa mwezi, mara mbili? Amekuwa Yesu aina gani? Hauna hata dhamira wewe, na unasema unamjua Yesu. Je, Yesu akauliza wanafunzi wake, na mimi ni nani kwenu? Mnasema mimi ni nani? Wakaangaliana, pasiwe na mmoja wa kusema jambo. Mungu ni wa rehema na huruma. Alipoona hakuna mtu ananyita, hakuna mtu anajua kile Yesu analenga, Roho Mtakatifu wa Mungu ni wa neema, akashuka ndani ya Petro mtume aliyekuwa leader of the others, ili ufalme usaidike, mbingu ikasaidia. Naomba kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, wakati ambapo tunashindwa, hatuelewi ni kulia ni kushoto, ni mbele ni nyuma, Roho Mtakatifu wa Mungu akashuke juu yetu na kutusaidia. Akamwingia Petro. Ndio maana Yesu alisema, una heri wewe, umebarikiwa Petro, kwa kuwa damu na nyama hazijakufunulia, bali Baba yangu aliye juu mbinguni. Inua mkono, sema: Baba, kwa jina la Yesu Nazareti, naomba nipate mafunuo ya mbinguni, nikuelewe kwa mafunuo, nikuelewe Yesu, nikuelewe Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wako kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nisiwe pendo lake na wokovu wako kamili. Zaidi zaidi. Haleluya! Unapomjua leo, kesho tamani kumjua zaidi. Petro aliposaidiwa na Roho Mtakatifu akamtazama akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua kwa nini akasema ni Kristo? Hiyo ni level nyingine ya kujua Yesu. Kuna wakati mwingine tulikuwa hapa nikakwambia kuna levels za kumjua Yesu. In other words, Petro amejua Besides ya kuwa rabi, mwalimu wangu ninayetembea naye kila siku, huyu ni Roho wa Mungu. Huyu ni Kristos, huyu ni the anointed one of God. He is Yeshua HaMashiach. Huyu ni mpako mafuta wa Mungu, Yeshua huyu. Alitapa akaingia level ya spirit. Kwa sababu ukitaka kumjua Yesu ni lazima uingie level yake ya spirit. Wengi wanamjua Yesu. Leo nilikuwa najibu ndugu yangu Muislamu naitwa Ibrahim, aliyeniuliza swali katika mtandao. Na Ibrahimu, Mungu akubariki sana kwa kupenda kunifuata. Aliniambia anapenda kunifuata, sikujua. Ndugu Ibrahim Hassan akaniuliza swali tata, alifikiria litanikanganya. Akaniuliza Yesu ni nini na Yesu ni nani? Kumbe alikuwa anatumiwa na Mungu ninapomfundisha asubuhi ya leo kunichochea kuleta ujumbe wa leo pia. Yesu ni nini na Yesu ni nani? Ukiuliza na mtu Yesu ni nini, si utakasirika? Utaona amekuuliza vibaya, si ndio? Hapana. Biblia inasema tuwe tayari. Petro anasema tuwe tayari wakati wowote kumjibu mtu yeyote anayetuuliza swali lolote juu ya imani hii ama ungamo hili ambalo tunalitetea. Nikajua huyu ndugu yangu Ibrahimu amepatikana leo. Nikamwambia, nikaanza kumjibu kwanza Yesu ni nini? Nikamwambia Yesu ni nini, nitakujibu. Na jibu ni la kwanza. Nikamwambia kuna majibu mengi, lakini kwanza maana ni nini umeniuliza Yesu ni nini? Nikamwambia Yesu ni njia, Yesu ni kweli na Yesu ni uzima. Hiyo hilo linajibu ni nini? Yesu ni njia, Yesu ni kweli na Yesu ni uzima. Yohana 14 na fungu la 6. Pili nikamjibu Yesu ni nani? Maana unajua ukiwa unaelewa Qur'an na Biblia, naelewa Qur'an na Biblia. Na ni vizuri sana na kuisoma Qur'an. Wale hawajawahi kusema Qur'an ama Qur'an, ni vizuri kusoma. Na usome ukiwa careful, ukiwa kwanza umejaa Biblia. Sijakwambia ukimbie sasa ukasoma Qur'an. Nataka usome Biblia, ujae Bible, then soma Qur'an. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa uko tayari? Nataka tuende Yesu ni nani? Maana nilijua anapolenga. Nikamwambia kitu cha kwanza, Yesu ni Mungu. Nataka ufahamu kabisa Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwepo tangu mwanzo. Maana imeandikwa katika Isaya 7 na mstari wa 14. Naye Mungu mwenyewe atawapa ishara, kwa kuwa bikira atachukua mimba kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna mwanaume au mwanamke aliyezaliwa na nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni nani? Hakuna. Naye atamzaa mwana wa kiume, naye jina lake ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja nasi. Yesu ni Mungu. Nikamwambia jibu lingine kwamba Isaya 9 na mstari wa 6 mpaka wa 7 imeandikwa kwamba naye jina lake mtamuita, samahani, imeandikwa kwa kuwa kwetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana wa kiume, naye jina lake ataitwa samahani, nazo nguvu za kifalme zitakuwa juu ya mabegani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Na enzi yake na amani na utawala hazitakuwa na mwisho kamwe. Naye ataketi katika kiti cha baba yake Daudi na kutawala kwa fimbo la chuma, na wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaoyafanya haya. Ambia, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu kwa sababu tatu. Biblia inamzungumza juu ya Filipi mlango wa 2 kuanzia fungu la 5 mpaka la 11 kwamba iweni na nia hii ambayo ilikuwa yenu tangia mwanzo, ya kwamba imekuwa yenu katika Kristo Yesu tangia mwanzo, kwamba hata kama alikuwa Mungu, alikuwa sawa na Mungu, Hakulihesabu jambo hilo kuwa kitu cha kujivunia ama kushikamana nacho. Sasa hiyo point ni muhimu kwa ndugu zetu Waislamu ambao nawapenda, ya kwamba Mungu Yesu japo alikuwa sawa na Mungu toka mwanzo. Kwa hiyo yeye ni Mungu ama sio Mungu? Yeye ni Mungu. Hakuhesabu jambo hilo kama kitu cha kujivunia, lakini aliutoa utukufu wote na heshima zote, akafanana na mwanadamu, akazaliwa, akafa kifo cha msalaba. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu amemkirimia jina lililo juu ya majina yote, kwamba kila goti juu mbinguni, duniani na chini ya dunia litapigwa, na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
So turudi pale. Hizo ni habari za rafiki yangu Ibrahimu Hassan. Alijibika akanyamaza kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema Yesu ni nani? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo umemaliza. Hata kama mwana inafuatia Kristo, inamaanisha the Christos, the anointed wa milele aliyefanyika mwana. Bwana asifiwe. Na ni baada ya mafunuo hayo, because kile Mungu anatafuta kwako na kwangu mpendwa, ndio tuweze kujua kanisa lilishinda, ni upate revelation, upate ufunuo ya kwamba Kristo Yesu kwanza ni nani na wewe ni nani na umekaa wapi na uko ndani ya nani. Maana Biblia inasema tumeketi katika mkono wa Mungu Baba ndani ya Kristo Yesu. The church is a winner. Yesu alipoona amepata mafunuo akamwambia, na wewe ni Petro, haleluya, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mwamba, and on this rock inamaanisha sifa, inamaanisha revelation, ufunuo. Hakumaanisha Petro ndiye jiwe, Yesu ndiye jiwe kula pembeni, alimaanisha revelation. Tutakapokuwa na mafunuo ya Mungu tumekuwa washindi. Haleluya.
Amen.
Maana Kristo Yesu haeleweki kwa damu na nyama. Kuna wasomi wakubwa wamejaribu sana. Nilipokuwa ninaendelea kukomaa na kukua nikiwa evangelist, nilitamani kumjua Yesu. Maana nilikaa chini ya walimu waliojua neno na waliomjua Yesu kwa neema ya Kristo. Ndio maana ongea kwa mitandao. Nilikaa chini ya Apostle Dr. Charles Marita, mzee anayejulikana kujua Bible. Miaka hiyo nikiwa high school, nilishuhudia maajabu ya Mungu. Niliona Exodus, all the universities. Wale walikuwa Nairobi those years wanajua naongea ukweli. University ya Nairobi, University ya Kenyatta, University ya JK, I, J, J, JK what? Wakati huo unajua kukuwa na university sisi mbandia mingi, I'm sorry to say. University ilikuwa university, eh? Zilikuwa tatu key universities, eh? Na Daystar. Na ingine ilikuwa inaitwa USIU universities. Ukisema kwa university watu wanajua uko university. Ni kama high schools wakati wetu, hey. Tuliotoka Ngaru High School, eh? Ama St. Charles Lwanga Kitui, kulikuwa kama shule Maseno, Starehe Boys. When high school was a high school, wacha siku hizi kila kibanda kinaitwa high school. Ndio maana wakati ule hata ukiwa high school tukifunga shule ulikuwa unakuja kufanya kazi kwa serikali. Ulikuwa unakuja huku as interns kwa mahospitali, ma clinics, tunafanya kazi huko, tunashikanishwa na machifu na maofisi ya DO, tunafundishwa makazi za serikali huko. Wakati kulikuwa na typist ingine sijui ilikuwa inaitwaje, nilipewa wakati mwingine type ikawa gumu sana. Hakukuwa kompyuta, ilikuwa na mzee, nafikiria unaikumbuka.
Nilishuhudia vijana watu wa university kukuu wote walikuwa wanakuja kanisa kwetu, Christian Revival Church. Because that old man, that young man of that time, you know, that time apostle wangu alikuwa kama mimi now my age or slightly younger. Alikuwa anachapa injili na kuambia dunia Nairobi inawaka moto. Vijana wanakimbia kutoka universities, wanaamka mapema usiku, wanakuja na miguu. Church hapa Eastlands. Nakwambia ukweli. Maana where Jesus is lifted and is known draws men. Listen. Nilitamani kumjua Yesu na kujua Bible. Maana nilikaa chini ya walimu wazuri. Pia nikamsikiza Daktari Kayo, nikatamani. But listen what I was saying. Nilifikiria na nilipojitoa nikaamua kusoma sana Bible, nilifikiria nitamjua Kristo na kujua mambo ya Mungu kupitia vitabu. Mpaka siku moja nikajua sio vitabu peke yake, nahitaji revelation. Bwana asifiwe. Asijasema ni vibaya hata leo nasoma, lakini nikajua ni revelation, ufunuo. Maana ukiwa na neno na ujua hiyo elimu, unamhitaji Roho Mtakatifu akufunulie Mungu Kristo. Kuna kitu tunaita the revealed Christ at the centrality of the cross. Hiyo ukifunuliwa unakuwa sawa. Bwana asifiwe. Akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni kwa nini Wakristo wengine, sote tuko Wakristo na tumeokoka, lakini unaona maisha ya Wakristo wengine yanakaa kushindwa? Unaona chochote wanachofanya kwa bahati mbaya kinakaa kushindwa. Mpaka saa zingine unaanza kusimama ukajiuliza, yuko wapi huyo Mungu? Sijui kama kuna watu umewahi kuona, I'm sorry to say, wanajiita majina makubwa, bishop, archbishop, pastor. Lakini unajiuliza yuko wapi huyo Mungu? Si lazima tuulizane maswali. Hata Elisha alitamani kujua. Elisha hakuwa mtu wa kutojua. Elisha was very wise. Mimi nikiwa na mtumishi wa Mungu na niwe chini yake, nataka kuuliza, where is his God? Maana kama sione Mungu wake sifuati yeye. Elisha aliuliza, where is the Lord God of Elijah? Usifuate mtu akuongezi kitu. Mtu anakuambia I will bless you. Be blessed and is not blessed. Seriously. Situambiane ukweli siku zetu. Yes. Nitakuombea uinuliwe. Naye hajainuliwa, ako huko chini. Analala nyumba ya nyasi ile alikuwa analala zamani. Hii situongee ukweli. Ati wewe mama unaacha, congratulations. Niseme nisiseme. Unaacha home yako beautiful hivyo unakuja kwa pastor hana nyumba. Niliona kwako niko beautiful. Nikafikiria nimekuja Nairobi. Eh? No, tuambiane ukweli. Because mtu anapoinua mikono si anasema ubarikiwe. Kwani naongea vibaya? Si nikisema umebarikiwa, ubarikiwe, si nimebarikiwa? Ukiangalia maisha yangu si nimebarikiwa? Nikisema uinuliwe, si unaona nimeinuliwa? That is God. Elisha aliuliza, where is the Lord God of Elisha? Of Elijah? Ati mtu anaenda kwa kamganga na umeacha nyumba yako mzuri namna hiyo. Ati kamganga, ati unatafuta msaada. Hodi kwa daktari. Eh? Hata huwezi kuibika ukimwita mganga daktari. Esi dawa, dawa gani? Na hajamtibu, hajajitibu yeye. Fungukeni macho wana wa Mungu. Sasa zingine ukiangalia watu wakienda kwa waganga unashindwa, na ukiangalia kwa huyo mganga. Na sijasema hata waganga wakijenga vizuri mwende kwao. Endeni kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sikiza, pale napenda ni hapa. Na nitakupatia funguo za ufalme.
Wewe. Yaani Yesu, wangapi wanajua Yesu ni mkweli? Did you know una funguo za ufalme wewe? Did you know that? You can create whatever you want to have. Una funguo za ufalme, unaweza kufungulia chochote unataka. Kwenye unafungulia. Unafungulia baraka, unafungulia uponyaji. Acha nikwambie vile nimejifungua. This is a very true testimony. Very true testimony. Juzi nilienda mahali mazishi. Juzi juzi. Kwamba mula nikaenda mazishi. Maana si Biblia inasema tulie na wale wanaolia, atucheke na wale wanaocheka. Upende kupeana shuhuda zangu kama ushuhuda kwa mitandao. Kitu naweza kutolea hesabu. Tulipoenda tukawa tumeketi pale, nikaanza kusikia something so wrong hapa nyuma yangu. Something so very wrong. Nikasikia something so very wrong. Nikashindwa nasikia nini wrong? Kitu kinatoka nyuma hivi mpaka nasikia kinanikuja hivi kichwa. Kapinduka. Guess what? Nilikuta mama fulani huku mnaogopa sana. Ameketi hapo nyuma yangu. Na watu wengi wanaendaga msaada kwake sana. Lakini mimi na sisi kanisa hapa hatuwezi kupata msaada kwake. Kumbe anafanya vitu because nimeonja na Roho Mtakatifu na nimesikia kitu imenianza kuniaffect exactly. Hey! Nikasema wewe Mungu ni wa ajabu. Nikaanza kuomba na kurabashika bakata na bayiteleba. Naomba ndani ya roho. Sasa nimejua kwa nini niko katika vita. Luma kambaba sikitele mahaya. Liko turobozika baganta rabaganda. Naachilia moto kinyume chako. Chochote unachofanya kinyume chako sasa narudisha kwako mara 7 na watu wako mara 100 in the name of Jesus. Kumaliza ashatoroka ameenda kukaa mahali peke yake huko nyuma.
Tuko na yeye.
Oh!
Tuko tumekaa na yeye.
Na kuambia mbele za Mungu mami, nikiwa nimesimama katika uwepo wa Mungu, sikukuona na sikujua ulikuwa pale. Kwa hivyo nimesema hiyo Mungu adhirishe. Umesema hivyo Mungu adhirishe, naongea maneno ya kweli. Sikukuona, ningalikusalimia. Sikukuona, I'm sorry. Sikukuona maana tulikuwa kwa wachungaji tunaongea. Nilifanya vita akasikia moto na nikaenda kukaa. Let me tell you, hiyo kitu imeniaffect. Sasa nimekwambia, unajua nilikuja kukumbuka kwa nini nilikuwa nasema nasikia nikiumwa na kichwa kwa nini? Kichwa fani. Nikaanza kuumwa na kichwa baada ya kuja. Kichwa fani na nilisikia mpaka nikapigia mama watoto nikamwambia tuombe. Tukaombe safari nikamwambia for so long over 2 years sijaumwa na kichwa na tumbo. Unajua hapo tulikuwa tunakunywa maji na kukula chakula. Kumbe nafanyiwa vitu na tujua. Devil is real. Shetani yuko, upende usipende, usikujue ama usijue. Alafu nikaanza kusikia kichwa changu, what is happening? Ndio juzi sasa nikaamua kupigana vita. Nilipokumbushwa na Mungu, pale kwa nyumba my bedroom nikaanza kuomba, nikasema from today kila roho ya uchawi na mapepo iliyotupwa kwangu ya kifo, kuhamishwa kutoka kifo mahali kikuja kwangu kupitia mimi, kwa jina la Yesu naharibu, na nikarudisha kwake. The following day niliamka nikajisikia better than vile nimejisikia miaka 100. Na niko better na sitawahi kusikia hicho kitu kwa kichwa tena. Kilienda. So it was the devil, witchcraft. Devil is real. Lazima umjue Kristo ndio uweze kushinda. Bwana asifiwe. Maana Yesu hajasema katika ulimwengu huu hatutapigwa vita, utapigwa vita. Maana Biblia inasema hata kama shetani atakuja kama maji mengi ya gharika, Roho Mtakatifu atainua kiwango kinyume chake.
Amen.
Na kwa nini nikwambie kuna kitu nilifanya maagano na Mungu. Hatawahi kutupa kitu kwangu tena. Nikwambie ukweli. Hawezi. Akitupa itakuwa narudi kwake mara 100. Nashukuru Mungu nilienda kwa hiyo mazishi akajaribu mimi. Bwana asifiwe.
Ilikuwa na mama macho.
Eh?
Macho ilikuwa na muuma.
Eh?
Huyo mama ilikuwa na muuma.
Eh?
Macho.
Amen. Yes, nilirudisha. I tell you the truth. Nilirudisha kwake. Nilirudisha. Nilirudisha. Si nimesema hapo? Eh. Nilirudisha. So let me tell you the truth. Yesu anasema tumepewa funguo za ufalme. Chochote utafungua hapa duniani Kitafunguliwa juu mbinguni, na chochote utafunga kitafungwa. Inua mkono. Lama kataraba baba. Sema kwa jina la Yesu Nazareti, kuanzia leo kama kanisa la Kristo ambao tumeshinda, tumekataa kuitwa majina ambayo si yetu. Hatutawahi kuitwa Shakahola tena. Yeyote atakayetumia hilo jina kinyume cha huduma hii, malaika wa Mungu tunakuachilia kinyume chao kwa vita. Tupiganie na ututetee katika jina la Yesu. Bwana, umetupatia jina na jina lako ni la utukufu na ni kuinuliwa na kubarikiwa. Kuanzia saa hii, kila uchawi na kila mamlaka ya giza na maneno na laana zinazotupwa kinyume cha familia zetu, kinyume cha maisha yetu, kinyume cha biashara zetu na mambo yetu yote, tunarudisha kwa wanaotuma, maana imeandikwa, adui atatuinukia kwa njia moja na Mungu atampiga kutawanyika na kukimbia kwa njia saba. Tumeamurisha iwe hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Sisi ni zaidi ya washindi, hatutakufa bali tutaishi kutangaza matendo makubwa ya Mungu. Watoto wetu wote wamebarikiwa, watafunga mashule na watakuja na watakaa maeneo ya usalama. Ndugu zetu na dada zetu wote wamebarikiwa katika jina la Yesu. Tunaficha watu wetu na maisha yetu chini ya nguvu za Kristo Yesu. Sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tupigie Yesu makofi. Nataka tusimame nimalizie kusema hivi. Tusimame nikimalizia kusema hivi. Wewe ushindi wako, nguvu zako, uponyaji wako, chochote kiko karibu na wewe. Malango ya kuzimu hayakushinda kanisa, na kanisa ni wewe. Nataka nikuonyeshe ukiwa umesimama, wewe ndio kanisa. Unaitwa miliki ya Mungu, unaitwa mteule wa Mungu, unaitwa kizazi cha kikuhani. Chungeni mtoto asiangushe tafadhali. Unaitwa kizazi cha kikuhani. Usimwangaliage mtoto unakaa tu, akiangusha itakuwa hasara kubwa sana. So nataka nikusomee First Peter chapter 2. Maana wewe ndiwe kanisa na mimi ndimi kanisa. First Peter chapter 2. Petro wa kwanza mlango wa pili. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane wewe ni Mungu. First Peter chapter 2 verse 9. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili na fungu la 9, Biblia inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ni ninyi mliokuwa kwanza si taifa, hali sasa taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. That is the church. Kanisa ni wewe, mteule wa Mungu, uliyeitwa kutoka gizani Ukaingia katika nuru kuu ya Mungu. Unaitwa eklesia ama eklesia. Kwa hiyo hauwezi ukashindwa. Umeshinda. Maana Yesu alikujenga na akanijenga, na akasema malango ni nguvu za kuzimu, kama uchawi, majini, mapepo, maskini, laana watu wanazoziachilia. Unajua siku hizi watu wanachekesha. Acha nikwambie ni kubaya siku hizi. Nataka ukae ndani ya Yesu. Juzi mzee mmoja amekuja hapa, sitaacha kusema mausia ya Mungu maana wasiogopi mtu. Amekaa hapa masaa na masaa na masaa na masaa na masaa mpaka nikiwa masia na ningojea. Nikawa tawani, mimi nafanya shughuli zangu, sina haraka na ningojea. Nafika pale mbiani nasimama, sijui nilikuwa nafanya nini. Ananiambia bado niko hapa na kungojea. Nikasema sio kawaida, hii haijawahi kufanyika. Maana namjua. Nikasema hii si kawaida. Akafanya kile anafanya kwangu, akajaribu kufanya hiki na kile. Wakati nimekuja tukaona urafiki, rafiki yangu, tuka enjoy pamoja, tukakunywa ka juice, tukakula. Baadaye siku ya pili ndio Mungu akaanza kunifunulia mambo. Umewahi kuona unakaa na mtu, huyu mtu hajawahi kuwa mwenda wazimu, hajawahi kuwa mwenda wazimu, ni mtu mzuri kabisa. Alafu ni kama amejisahau ako na wewe. Mungu anaanza kufichua mambo. Mtu anaanza kuongea peke yake. Umekaa hapo mbele naye amekaa hapa, anaanza kuongea. Anatupa mikono, anaongea peke yake na Mungu kwa meza. Mungu akanipatia ishara, nikajua kile alikuwa amekuja kufanya. Lakini nataka kusema hivi, sisi ni zaidi ya washindi, na malango ya kuzimu haitawahi kufaulu. Na sehemu yetu katika Kristo Yesu hakuna mtu atakayeweza kuifanya. Inua mikono yako. Shirabazanda la maganda. Inua mikono, nataka nikuombee tunapomaliza ibada hii. Ewe Mungu uliyeniita, ewe Mungu ambaye umenitia mafuta kwa neema yako, ukanipa nguvu na ushindi wa kushinda maadui wote. Si kwamba mimi ni kitu kuliko wengine, lakini kwa sababu ulinipenda tu wakati singelipendeka. Uliyechagua huduma hii na watoto wako hawa, tuzione nguvu zako. Wewe Mungu usiyeshindwa, Baba yangu utawale. Wewe Mungu usiyeshindwa, Baba yangu utawale. Wewe Mungu usiyeshindwa, Baba yangu utawale. Wewe Mungu usiyeshindwa, Baba yangu utawale.
Usiyeshindwa, wewe Mungu, wewe Mungu Baba yangu, Mungu wangu usiyeshindwa. Father, we worship. Baba, ninasema wewe ni Mungu, mwamba wangu usiotikisika. Tumekufanya wewe kuwa uvuli wetu, Jehova Yahu, Jehova Yahweh, Adonai, Shama, Zidikenu, El Shaddai, Nisi, El Gibor. Wewe ni Mungu mwamba wetu usiyeshindwa. Baba, wakati huu na wasaa huu ninaliinua kanisa hili na wateule wote wanaonifuata katika kunitizama katika mitandao ya Facebook na YouTube mbele zako, na kuomba Mungu usiyeshindwa, Baba yetu wa milele, ukaachilie nguvu zako kupita kawaida asubuhi ya leo, ukaachilie uwepo wako kupita kawaida alasiri ya leo. Bwana, ukavunje chochote kilichowekwa na kusimama kinyume chetu katika jina la Yesu. Sehemu yetu mwingine hawezi akachukua. Pesa zetu haziwezi kuzuilika, utajiri wetu hauwezi ukazuilika, viwanja vyetu, manyumba yetu, mashamba yetu, makanisa yetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu hawawezi wakazuilika. Lakabashikete mahayandorobokuta ramashia. Baba, ni asante kwa uwezo wako na nguvu zako. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza mambo yote. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza mambo yote. Wewe unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza mambo yote. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nakuja mbele zako na kuhitaji neema yako, fadhili zako, utukufu wako, amani yako, kibali chako kiwe juu yangu, idhihirike duniani kote, miongoni mwa marafiki na miongoni mwa maadui, ya kwamba mimi ni mteule wako.
Baba, kwa jina la Yesu, nakuja mbele zako na kuhitaji neema yako na fadhili zako, utukufu wako, amani yako, kibali chako kiwe juu yangu, idhihirike duniani kote, miongoni mwa na miongoni mwa ya kwamba mimi ni mteule wako, umeniita kwa jina lako kuwa mshindi na zaidi ya mshindi.
Umeniita kwa jina lako kuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Utukufu wako, neema, rehema na kibali ziandamane nami sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
Utukufu wako, neema na kibali viandamane sasa na katika jina la Yesu.
Nasikia kuomba juu ya ulinzi, juu ya mvua. Mungu ndiye ajuaye. Sijui hapa mbele mvua itakuwaje, utakuwa na umeme ma radi mbaya, something like that. Weka mkono wako juu ya kichwa chako. Ewe Muumba wa mbingu na nchi, natamka ulinzi juu ya watoto wako hawa na juu ya maisha yangu na nyumba yangu yote. Tunakataa chochote kinachoua na kukatiza maisha ya wanadamu. Mungu, tulinde kutokana na vyovyote, iwe ni mvua kali, umeme, radi, mtetemeko wa ardhi ama mipasuko ya nchi. Naomba Bwana utulinde na utuhifadhi kutokana na mauti na kifo na kaburi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Nataka tutolee Mungu. Kaa chini, chukua sadaka yako, tumtolee Mungu. Chukua fungu la 10. Mungu Anapokutendea usimsahau Bwana Mungu wako. Narudia, usisahau Bwana Mungu wako. Kuwa mwaminifu katika matoleo yako, katika njia zote na vitu vyote, na utaona Mungu. Utaona Mungu katika njia zako. Utaona Mungu katika njia zako. Nataka tumtolee Mungu na niite waimbaji tuimbe wimbo mmoja kifupi tu ili tutimize ile ahadi yetu. Nataka tuimbe wimbo tunaojua sote, I have no other God but you. Wengine tunaweza kuendelea kutoa, njoo tu tuwe matoleo yako tunapoendelea, utaombea hapo baadaye.